Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, hebu fikiria uone watu wakizunguka nyumba kubwa. Uwaulize wanaizunguka kwa nini? Mtu mmoja akujibu akwambie, hii nyumba ambayo unaona tukiizunguka itaaguka. We tazama tu na utaona ikianguka. Itaaguka, hakika itaaguka. Je, hao watu unaweza kuwaona wakiwa watu wa aina gani? Kunao watu waliouzunguka mji. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 30. Kwa imani kuta za Yeriko zikaaguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Je, ni nani waliouzunguka mji wa Yeriko? Ili kulielewa neno hili, hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua mlango wa 6 kifungu cha kwanza hadi cha 4. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarubeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarubeta zao. Yaani watafanya hivyo tu, watauzunguka mji na watatazama waone ukianguka. Na hapa tunamuona Joshua akiliongoza jeshi lake na wanazunguka mji. Siku ikiisha wanarudi nyumbani. Siku inayofuata wanaamka, wanaenda wanazunguka mji, wanarudi nyumbani. Yaani ukimtazama Joshua, na yeye ni jemedari, na badala ya kupigana vita yeye anawaongoza watu wake wanazunguka mji na wanarudi nyumbani. Unaweza kumtazama na uone kana kwamba ni mpumbavu. Yaani uone lile jambo wanafanya ni la upumbavu. Swali ni je, kwa nini Yoshua awaongoze watu wake na wawe wanazunguka mji akiwa na imani ya kwamba mji huo utaanguka? Hiyo imani yote alikuwa ameitoa wapi? Hebu tusome neno la Mungu katika mlango unaotangulia. Tusome Yoshua mlango wa 5 kifungu cha 13 hadi cha 15. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Yaani tunaona kabla ya Yoshua kuliongoza jeshi lake na kuwa wakizunguka mji wa Yeriko, alikuwa amemuona amiri wa jeshi la Bwana. Tunaambiwa akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake. Yani anatazama na kuona mtu ambaye ana upanga wazi na anasimama mbele yake. Na anaposema naye, huyo mtu anamwambia ya kwamba yeye ni amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua anaposikia hayo, anaaguka na anasujudu. Kuna watu wanaoamini ya kwamba amiri wa jeshi la Bwana ni Bwana Yesu. Naona Yoshua walipokuwa wakiuzunguka mji wa Yeriko, yeye katika moyo wake alikuwa akitazama kwa imani na kumuona huyu amiri wa jeshi la Bwana. Na kama Daudi alikuwa akijua ya kwamba msaada wake utatoka kwa Bwana. Hebu tusome neno la Mungu katika Zaburi 121 kifungu cha kwanza na cha pili. Nitayainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mfalme Daudi alikuwa mfalme mwenye nguvu na alikuwa na jeshi kubwa. Lakini badala ya kulitazama jeshi lake na kusema ya kwamba msaada wake utatoka kwao, yeye alikuwa akiyainua macho yake na kutazama juu, huku akijua ya kwamba msaada wake utatoka kwa Bwana. Alikuwa akimtazama Bwana na kumgojea yeye na kujua ya kwamba yeye atatazama tu na atamuona Bwana akimpigania. Na Bwana akimpigania, hakika ataupata ushindi. Naye Yoshua ameamriwa na amiri wa jeshi la Bwana ya kwamba wazunguke mji na watazame tu na watauona mji ukianguka. Sasa tunawaona wakiuzunguka na watatazama tu na mji utaanguka. Watatazama tu. Siku moja wakati nilipokuwa mtoto, tulitembea na ndugu yangu na tukaenda kumtembelea mjombangu. Tulipofika kwake, tulienda na tukakaribishwa, tukaingia ndani ya nyumba, tukaketi, na nilipotazama nikaona kulikuwa na sanduku ambalo lilikuwa na kioo na lilikuwa limewekwa juu ya meza. Ndugu yangu akalitazama, halafu akalinyoshea mkono na kuniambia, tazama pale, kaa ukiwa unatazama pale, tazama pale. Nikalitazama sanduku, lakini sikuwa nikiona kitu, na sikuwa nikiona likiwa sanduku ambalo mtu angekaa masaa mengi akilitazama. Lakini kwa sababu nilikuwa nampenda ndugu yangu na nilikuwa ninamwamini sana, nilikaa nikiwa ninalitazama. Nikakaa, nikakaa, ninalitazama, na nilipokuwa nikitazama, nikapigwa na butwa, nikaona mambo yamebadilika. Nikaona watu wanacheza na kufanya mambo ya kunifurahisha sana. Watu wakafanya mambo yao na halafu sinema ikafuata. Nikawa sasa hata siambiwi nitazame sanduku. Sasa nalitazama na hata sitaki kutazama mahali pengine. Nikaiona sinema na nikawa nimeshangaa sana. Baada ya sinema, mtu akatokea katika sanduku hilo na akawa ananitazama, nami ninamtazama, naona kana kwamba ananiona. Mtu huyo akaniambia mambo ambayo yalikuwa yakitendeka katika nchi yetu. Ndugu yangu akawa ameniambia nitazame sanduku, nami nikamwamini na nikalitazama sanduku na nikaona maajabu. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kutazama runiga, yani kuitazama televisheni. Mimi sikuwa na uwezo wa kuitengeneza runiga, sikuwa na uwezo huo, sikuwa na maarifa hayo. Kile ambacho nilifanya, nilimtii ndugu yangu na nikaitazama, na nilipoitazama kwa kweli nikayaona maajabu. Naye Yoshua anawaongoza watu wake wanauzunguka mji wa Yeriko na wanatazama tu, Waone ukianguka. Waweza kuwa unapitia katika mambo magumu, unapitia katika dhiki, unakutana na changamoto, unajihisi uko katika vita na huna uwezo wa kupigana vita. Nimesema ya kwamba mimi sikuwa na uwezo wa kutengeneza televisheni. Kile ambacho nilifanya ni kutazama na nikaona maajabu. Nawe huna uwezo wa kupigana vita na kupata ushindi, lakini tunaye Yesu. Ukiwa naye Yesu na awe upande wako, wewe ni mshindi. Wewe huna uwezo wa kupigana na kupata ushindi, huna maarifa ya kutosha ya kukusaidia kushinda vita, huna hayo yote. Lakini la muhimu ni kwamba unaye Yesu, na huyu Yesu ni mwenye maarifa, ni mwenye hekima, anayajua yote. Na huyu Yesu ni mwenye nguvu zote, hakuna jambo linalomshinda. Huyu Yesu atakupigania na hakika utaupata ushindi. Lako ni kutazama tu. Utatazama kwa imani na utauona ushindi wa ajabu. Ukimtazama Yesu, wakati mwingine itakubidi kutazama na kuona akikupigania vita na kuona ukiupata ushindi. Neno la Mungu katika Zaburi 46 kifungu cha 8 hadi cha 11 linasema, Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avuja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Tutafanya hivyo, tutayainua macho yetu, tutamtazama Bwana na tutayaona matendo yake. Katika safari hii tutatembea tukimtazama Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Waebrania 12 kifungu cha 2. Yoshua aliwaongoza wanajeshi wake wakauzunguka mji wa Yeriko, akiamini ya kwamba watautazama tu na waone ukianguka. Alifanya hivyo kwa sababu Bwana alikuwa amemuagiza afanye hivyo. Waliuzunguka na kwa imani wakautazama waone ukianguka, na kwa kweli ulianguka na wakaupata ushindi mkuu. Wakatazama kwa imani, Bwana akawapigania wakapata ushindi. Nasi tutamtazama Yesu, na tukifanya hivyo tutatazama tu kwa imani na tutamuona Bwana akitupigania vita, na hakika ushindi tumeupata tukiwa katika Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Warumi 28 kifungu cha 37. Bwana akubariki. Shalom.